Leo tumefanya ziara kwenye taasisi mbili ambazo ziko chini ya Wizara ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Taasisi ya kwanza ni Baraza la Mitihani Tanzania, NECTA, na taasisi ya pili ni Taasisi ya Elimu Tanzania. Lengo kubwa ni kutaka kuona utekelezaji wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24, na hii ni kwa mujibu wa kanuni zetu za Bunge, kanuni zetu za kudumu za Bunge zinatutaka kila tunapofika mwisho wa mwaka wa fedha kutembelea miradi ambayo tuliidhinishia fedha katika mwaka wa fedha unaokwisha ili kutengeneza maandalizi mazuri kwa ajili ya makadirio, lakini kwa kupitisha bajeti au Bunge kuidhinisha bajeti ya taasisi hizo husika kwa mwaka wa fedha unaofuata. Taasisi ya Elimu Tanzania wao wanahusika na maandiko yote kwa ajili ya kuwezesha kujifunza na ufundishaji au kufundisha watoto kwenye taasisi zetu za elimu. Sasa wao wana jukumu la machapisho yote yanayohusiana na watoto kujifunza, hususan vitabu na miongozo mbalimbali ya kufundishia. Tumetembelea, tumeona namna ambavyo wanazalisha hayo maandiko, hivyo vitabu, na wao wanafanya shughuli nzuri, kwa asilimia kubwa mambo yanakwenda vizuri. Na jambo ambalo sisi kama bunge linatufariji ni kwamba bajeti iliyotengwa kwa mwaka huu yote imekuja, fedha imekuja na imefanya kazi. Kwa jambo hili ni kubwa na la kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamepangwa kufanyika katika mwaka huu wa fedha yametekelezwa, na hasa kwa sababu amewawezesha taasisi hizi kuwaletea fedha kadri ambavyo zilikuwa zimepangwa. Jambo kubwa ambalo sisi kama kamati tumewaomba watu wa Taasisi ya Elimu Tanzania watusaidie, la kwanza ni kuona utekelezaji wa mitaala mipya. Nafahamu kwamba Mama Samia Suluhu Hassan mara tu alivyoingia madarakani alikuwa na shauku ya kuona kwamba nchi inakuwa na elimu ambayo inamsaidia kila mtoto kuweza kujiajiri na sio kusubiri kuajiriwa baada ya kuhitimu masomo yake. Kwa baada ya rai ya Mheshimiwa Rais, wizara ilianza mchakato wa mabadiliko ya sera na mitaala. Na tayari mwaka huu wa muhula wa masomo watoto wameshaanza kutekeleza, kwa maana mtaala umeanza kutekelezwa na watoto wameanza kujifunza kupitia mtaala mpya. Sasa tunataka kuona utekelezaji, waanze kufuatilia ingali mapema ili tujue namna ambavyo mtaala huo unaweza kupokelewa, ama kama kuna changamoto basi tuweze kuwashauri namna ya kuziendea ama kutatua changamoto hizo. Lakini jambo lingine kwa upande wa Taasisi ya Elimu Tanzania, tumezungumzia kuhusu uwiano wa vitabu kwa wanafunzi. Tumetoka huko kwenye darasa zima kutumia kitabu kimoja. Sasa tuna ratio angalau baadhi ya masomo tuna ratio ya mtoto mmoja, mtoto mmoja kitabu kimoja, yapo baadhi ya masomo, lakini baadhi ya masomo ni kitabu kimoja kwa watoto watatu. Kwa maana sehemu ambayo kuna uwiano mkubwa ni hiyo ya kitabu kimoja kwa watoto watatu, lakini the rest mambo yote yanakwenda vizuri, uwiano huo si mbaya. Lakini maono yetu kama kamati kuhakikisha kila mtoto anakuwa na kitabu chake.
Napenda kushukuru kamati kwa observation zao ambazo ni muhimu kwa kweli, na wametoka Arusha, wamepita Moshi, hawajapumzika, wamekuja hapa, wanatupa ushauri mzuri na sisi tunaupokea kwa ajili ya utekelezaji. Na wamewatia moyo hizi taasisi mbili hizi, kwa sababu wakiambiwa na kamati ya Bunge kwamba tunaona mnaenda vizuri, kwa kweli inawatia moyo na naamini wataongeza utendaji, kwamba unajua kumbe ukifanya vizuri mambo yanakwenda. Na pale ambapo panahitaji to pull up the socks, na hilo moja la kweli kuhakikisha kwamba tuna vitabu vingi vya kutosha ni swala muhimu ambalo tutatoa taarifa kwanza, alafu tutajua mbele ya safari tunaendaje, kwa sababu ni swala la kibajeti. Swala la utekelezaji wa mitaala tutakuwa na furaha sana kupeleka taarifa, kwa sababu utekelezaji unaendelea na sisi tunafanya ufuatiliaji, na ni haki ya Bunge kujua kwamba baada ya mageuzi tunakwendaje. Tutakuwa tayari kupeleka taarifa. Sana sisi tunafanya ufuatiliaji ndani ya shule za serikali na actually hata nje ya shule za serikali kujua utekelezaji wake unaendaje. Kwa sisi tunashukuru sana mwenyekiti wa kamati na makamu wake ambaye leo amepewa kazi ya kuendesha kikao chetu hapa. Nadhani tumefurahi sana, tunashukuru sana.
Taasisi ya Elimu Tanzania inashirikiana na mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa kufanya tafiti mbalimbali. Kwa sasa tunashirikiana na vyuo kama viwili viko Norway, Kuna chuo kimoja kiko Marekani kinaitwa Georgetown University, kuna Cambridge University ya UK, lakini pia tunashirikiana na Mauritius Institute of Education na tunafanya tafiti mbalimbali kwenye maeneo ya ufundishaji na ujifunzaji. Kwa mfano, kwa sasa tumejikita kwenye masuala ya utoaji wa mafunzo endelevu ya walimu kazini kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tunajifunza, tuna utafiti ambao tunafanya saizi kuangalia teknolojia rahisi ambayo itawawezesha walimu wote wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum kuweza kuaccess mfumo wetu wa learning management system. Kwa hiyo niseme kwamba tunafanya tafiti nyingi, lakini tafiti nyingi zimejikita pia tunaita ziko kwenye kundi la action research. Tunatafuta tatizo, tunalifuatia solution, tunajaribu kwa kiwango kidogo, likifanya kazi tunaweza kuscale up kwa sehemu kubwa ya shule ya sample.